Sekta ya michezo nchini Burundi imepata pigo kubwa baada ya aliyekuwa rais wa taifa hilo Pierre Nkurunziza kufariki dunia. Kipindi cha uhai wake, Nkurunziza alikuwa mpenzi mkubwa wa soka ambalo alilitumikia kama mchezaji na kocha na alimiliki kituo cha soka na timu. Mapenzi yake kwenye mchezo wa soka yanaanzia mbali tangu kipindi alipokuwa anasoma shule ya msingi na baadaye kujiunga na masomo ya sekondari katika shule ya Athene na kujiimarisha zaidi katika eneo hilo pale alipoenda kuchukua shahada yake ya michezo Chuo Kikuu cha Burundi. Licha ya harakati zake ngumu za siasa, Nkurunziza hakulitupa soka, kwani alikuwa akifundisha timu ya ligi daraja la kwanza iliyojulikana kama Union Sporting. Kutokana na kubanwa na majukumu ya nafasi ya urais tangu mwaka 2005 hadi mwaka 2020 ambayo yalimnyima fursa ya kuendelea na ukocha, Nkurunziza alirudi katika uchezaji baada ya kuanzisha timu iliyokuwa ikiitwa Haleluya FC ambayo ilijumuisha wachezaji wa zamani na yeye akiwa miongoni mwao. Rais Nkurunziza aliwahi kumiliki kituo cha soka cha kukuza vijana wadogo ambao kilikusanya zaidi ya vijana 300 kutoka sehemu zote za taifa hilo la Afrika ya Mashariki. Pamoja na kupenda soka, mchezo mwingine ambao Nkurunziza alikuwa anaupenda ni ule wa kuendesha baisikeli. Ama kwa hakika unaweza kusema huyu ndiye aliyechagiza mafanikio kwenye sekta ya michezo nchini Burundi. Wakati wa uhai wake, Nkurunziza aliwahi kufanya mahojiano maalum na shirika la utangazaji la BBC na kueleza kuwa anapenda sana soka na anatamani marais wa Afrika ya Mashariki wacheze mechi ambapo yeye alichagua nafasi ya ulinzi. Tunapoona makocha na wachezaji kutoka Burundi wakiwa wanacheza ligi mbalimbali hapa Afrika ya Mashariki na nje ya ukanda huu, tusipoteze muda kujua nini siri ya mafanikio hayo, kwani mapenzi ya mwanasiasa huyo yalikuwa ni chachu kwa Warundi kupenda soka na kupata vipaji katika mchezo huo unaopendwa zaidi duniani. Njia pekee kwa sasa kumwenzi Nkurunziza ni Warundi wote kwa pamoja kuendeleza yale mengi mazuri aliyowahi kuyafanya kipindi chote cha miaka 15 ya uhai wake. Nkurunziza, pumzika kwa amani. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.